Kumbe wako nyuma yetu, wamechukua kisu wakaingiza ndani ya tumbo ya mama na mimba ya miezi 8, na wakaua mtoto, na mama akaanguka, tumbo ikafunguka. Na wakaniangalia wakaniambia, Adam, hii macho utaona itakutesa miaka yako yote, utatembea kama mwenda wazimu. Na nikapiga magoti, nikashika ile fetus ile mtoto ameraruliwa na mama, na mama akaniambia, okoa mtoto wangu, kimbiza hospitali, wachana na mimi. Nikaambia tutakuokoa, tukapeleka hospitali. Damu imejaa mkono yangu yote. Wanapita pale hospitali, wanaangalia, wanafanya hivyo, wanadhihaki. Sasa hiyo unalia na ninahubiri lunch hour na revival Mombasa mapembeni. Kaosha mkono saa 11, mchungaji anauza uko hoteli, nikaambia hapana, kuja unichukue hospitali na usiambie mtu. Mama saa hiyo ameshonwa, hana habari, hana ufahamu, hana chochote. Mimi naenda nahubiria watakatifu wa Bwana, na waombea wakupona wanapona, nafanya kila kitu mchungaji. Mimi ikifika jioni baada ya kubeba chakula, ninaenda kukaa kwa mke wangu pale kwa kiti, ninaomba Mungu, ninalia usiku mzima, ninalia bila ya kulala. Ikifika saa 7 ninaingia pale kwa bafu ya wagonjwa, ninaoga, ninavaa suti, ninaenda. Kwa sababu gani? Nataka kusimama wakati wangu wote. Ninahubiri, ninaombea watu. Nimeambia mchungaji asiambie mtu chochote kimetendeka. Tunahubiri, tunaombea watu, watu wanaokoka. Mimi natolewa pale, napelekwa hospitali, ninakaa, ninaona mama ile nyama nyama yote, hana fahamu, hana chochote, amekaa mzoga tu imekaa. Ninamlilia Mungu, ninalalia ile kitanda, namwambia Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Lakini ikifika saa 7 mchungaji, ninaoga, ninarudi tena kwa ibada. Ikifika saa 11 ninaoga, ninarudi tena kwa ibada. Siku wiki mzima mpaka Jumapili nimeoga, nimeenda nikahubiria watu, watu wana habari. Siku ya Jumapili ndo watu wanaambiwa, mnaona Adam Haji. Saa hiyo sijakula hata chakula. Siwezi kula kama mtu ambaye unampenda ako kwa pale unamlilia, na Mungu hakujibu. Lakini sikusimamisha kazi yake. Sikusema Mungu hutanijibu ati nitasimamisha kazi yako. Ni mara ngapi hajanijibu? Mamangu amekatwakatwa, nimemkalisha kwa madhabahu siku 3 nikipiga magoti. Nikamwambia Mungu wa Ezekiel, unganisha ikuwe mifupa. Hai ilizidi kuoza, lakini mimi Mungu kutonijibu hainisimamishi kumtumikia, nitaendelea kumtumikia. Akinijibu asinijibu, ninampenda sana. Akinijibu asinijibu, nitampenda sana. Akiongea anyamaze, mimi nitaendelea kumpenda. Akinifanyia miujiza asinifanyie miujiza, nitampenda sana, kwa sababu nimempatia moyo wangu, nimempatia nafsi yangu, nimempatia damu ambayo iko kwenye mwili yangu. Niko tayari itolewe kwa sababu ya Yesu. Siogopi chochote. Taendelea na hii safari. Mimi nashangaa nakuja pale kama Tanzania, Wakristo wasipojibiwa na Mungu wanamwacha Yesu. Mimi hakuna kitu, hakuna.